Wamunyoro, the political giant, eh? Huyu nakuambia hata akienda pale Eldoret campaign, chai atakunywa kwa mama ya Ruto. Hmm? Leo pale mbele, leo pale mbele chai alikunywa kwa mama ya Ruku. Hmm? Yule Ruku mwenye anaibisha wazee wenye wako na ndevu huko, two tap, two tap, two tap.
Nimeona huyu Ruku anapiga kelele kila pahali, anatumiwa na Karida na Kasongo. Wewe Ruku, kijana mdogo, tukifukuza Kasongo na Karinda 2027 utarudi tu hapa mbele, si ndio? Usikubali kutumika kuleta wakora kutoka Nairobi kuja kupiga watu ya Mbeere, because you are son of Mbeere. Why are you allowing William Ruto and Cecily Mbarire to use you to cause violence against your own people? Hawa watu ya Mbeere ndio walikuchagua wewe Ruku. Na nikwambie, hata ukirukaruka juu unasema ati wewe ni waziri, ukumbuke William Ruto alizika huyu JB Muturi ndugu yako. Wewe unacheza dance juu ya kaburi ya ndugu yako. Kweli ama uongo? Yes. You are dancing on the grave of your brother. Si huyu Muturi ndiye alifanya Ruku achaguliwe? Si alimuzika wakiwa na Kasongo? Sasa kaburi ya ndugu yako, ndugu yako kutoka nyumbani, uko hapo juu ya kaburi, ndugu yako amezikwa, amekufa, uko hapo juu ya grave una dance ukisema vile uko mkubwa.
Hakuna mtu ashaistuka kama CS Ruku, ha? Unajua umeenda umeitwa interview, a television interview na public television, alafu mtu unaongea against, unasikia akukwenywa anakunywa chai. Sasa unashangaa how? Yes. And that moment CS Ruku alikuwa anaongea kuhusu Gachagua's political what? The death of political milestone ya Gachagua. Akasema hii ya Gachagua inaisha kufa. Gachagua hakuna Kenya anaweza sema sahi. Anaambiwa bwana, unajua nini? Riggy G ako kwenyu, ako kwa shosho wako, anakunywa chai sahi. And Riggy G make sure that amekuja kwenyu, ameshika kamera mpaka kila mahali eh? Hapa ndio kwa kina CS, unaona kwa shosho wake anaanza kwa gate, anakuja mpaka anakaa kwa Gachagua bwana. Eh, hapo Gachagua hukufanya poa my friend. Hata hey, siasa akasema we, wacha niende huko nione. Kuenda huko Riggy G naye ashatoka, ako next. He's a busy guy. Ah, hiyo beef bana. Hiyo beef nayo ni tamu.
Mũranyitĩrĩra Karisi? Biũ.
Aja.
Nĩ gũkũ ndĩrahoya kura ya Karisi nĩ ũgũtũhe?
Ah, muno.
Eh?
Ah, bau no nĩ.
Hau nĩho rĩ.
Ana family yakwa. Ai. Nimewaambia hapo hapo.
Andũ arĩa angĩ marauga atĩa gũkũ?
Ah, marĩgo no Karisi.
Eh.
Eh.
Thank you mũno. Asante geithanie.
Nĩguo nĩguo.
Haya. Kura ya Karisi ndĩrahoya. Nĩguo. Mũrahe gũkũ kura. Ũguo nene yaku ĩ hau.
Oh, ninde mundu bauga na
Sawa. Ehe. Mũno mũno ũhoro waku. Ĩni.
Karibu.
Ndio gũkũ ngĩũrũra ĩ. Ndoka kũhoya cai.
Na nĩguo wega karibu.
Jesi.
Tunywe chai na mkate.
Wakati ya Muminji mutoe mbunge.
Eh, ndutarenda riu mumbunge nundu tutitwanyita Muminji mumbunge. Tutingete na ndona kana MCA tukora tumunyinyĩtie. Tutimũrekagia twangari.
So, Wakenya wenzangu, sikia venye Riggy G anakuwaga daring. Leo asubuhi the Riggy G alikuwa anaenda door to door campaigns. Guess kwenye alienda kukunywa chai? Nyumbani kwa grandmother ama shosho wa Honorable Cabinet Secretary Geoffrey Ruku, kwao nyumbani huko ndio alienda kukunywa chai asubuhi. Ogopa the Riggy G. You will agree with me that despite you might not agree with him 100% on his ideologies, but this guy is a political genius. Oh, maajabu.
Ati Riggy G amekunywa chai kwa shosho ya CS Ruku. Huyu jamaa naye ni mchokozi zaidi. Huyu jamaa ni mchokozi. Huyu jamaa ni hatari, anakupiga za kahasha. Huyu jamaa siasa hajaanza jana.
Ehe.
My Excellency. Mwega kĩrauko.
Mũno mũno, ũhoro waku? Ĩni.
Karibu.
Ndĩ gũkũ ngĩũrũra ĩ. Ndoka kũhoya cai.
Na nĩguo wega, karibu.
Jesi.
Wana gĩkĩ manengere. Nini ngunyua.